Wanawake wacha kwamba ndio chimbuko la maendeleo, lakini ndio mkono unaolea mtoto, ndio mkono unaolea taifa. Kabla ya usemi huo, hilo ndio lilikuwa neno, mkono uleo mwana ndio uleo taifa. Lakini sasa msemo huo umekuwa wa vitendo kwa sababu mwanamke analea taifa. Tunaongozwa na Rais Samia, mwanamke. Tunaongozwa na Mama Tulia Ackson, mwanamke. Viongozi wanawake wameonyesha kwamba sio sasa wakiwezeshwa, bali wakionyeshwa njia ya kupita wanakwenda.
Jumuiya ambayo daima imekuwa ndio msukumo mkubwa wa chama hiki kufanikiwa na kusonga mbele ni Umoja wa Wanawake UWT. Hii ndio jumuiya ambayo inazibeba jumuiya zote. Watu muhimu katika jamii yoyote ni wanawake. Wanawake kwa sababu ya maumbile, lakini wanawake kwa sababu ya tabia, lakini wanawake kwa sababu ya msimamo. Bila wanawake hakuna binadamu. Sisi wote ambao ni mammals, jinsia muhimu ya kufanya aina hiyo iendelee kuwepo ni wanawake.
Tuliamua kuja Mikumi National Park kufanya mafunzo ya uongozi, kujadili mikakati ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, lakini kuitambua nafasi ya mwanamke ya uongozi katika jumuiya yetu, lakini kubwa zaidi kuimarisha chama chetu. Tulikuwa na mambo mengi sana tumeyazungumza kama wanawake yanayohusu UWT, lakini pia kikubwa zaidi tulikuwa kwenye kutekeleza maelekezo ambayo viongozi wetu ngazi ya taifa Mheshimiwa Mary Chatanda na Zainab Shomari walituelekeza, walitupa Dodoma, na sasa kama viongozi lazima tuyalete kwenye wilaya zetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.